Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Wanachimbana utacheka, wanakanyagana utalia, wanachimbana si kitoto. Ni Benjamin Netanyahu pamoja na Emmanuel Macron. Anabainisha wazi wazi Macron. Anasema wewe Netanyahu, unachokifanya mimi sikuelewi. Anasema wewe Netanyahu, kwa nini umekuwa kichaa namna hiyo? Kuanzia safari hii sikupi silaha. Kuanzia safari hii natoa wito nchi nyingi barani Ulaya na duniani kote ziache kukupa silaha wewe, una kichaa wewe. Ni Macron huyo. Ndio Macron huyo huyo unayemfahamu ndiye anasema kwamba hapana, Benjamin Netanyahu umezidi kwa hicho unachokifanya. Hali imekuwa tete baina yao, wanajibizana, wanakanyagana, wanataka kutwangana mpaka mangumi. Ni sera zinazokinzana za Macron na Benjamin Netanyahu kuhusu mashambulizi nchini Lebanon. Wito wa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wa kusitishwa msaada wa silaha kwa utawala bandia na gasibu wa Israeli umefuatiwa na jibu kali sana la waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Mimi huwa napenda kumuita bibi, wengine wanamuita Benjamin Netanyahu. Analeta Netanyahu tu. Akizungumza na kituo cha redio ya Ufaransa, Macron amesema kipaumbele cha sasa ni kurejea kwenye suluhisho la kisiasa na kuacha kutuma silaha ambazo zinatumika katika vita huko Gaza. Wakati huu ambapo Wazayuni wanaendelea kuishambulia Lebanon kwa mabomu, Wazayuni wanaendelea kuishambulia Lebanon kwa makombora, Wazayuni wanaendelea kuishambulia Lebanon kwa kutumia teknolojia kupitia kwenye simu, kupitia kwenye TV, kupitia kwenye kila aina ya kifaa cha kielektroniki, wanaitwa pagers, wanaitwa walkie-talkies. Netanyahu anasema hapana, mmezidi. Usiku na mchana, rais wa Ufaransa ameongeza kuwa kipaumbele chetu hivi sasa ni kuepusha kuongezeka mivutano. Watu wa Lebanoni hawapaswi kuwa wahanga. Lebanoni haiwezi kuwa Gaza nyingine. Waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli amekasirishwa sana na ombi hilo. Akasema ni ombi la kipropaganda la rais wa Ufaransa, ombi la kusimamisha upelekaji wa silaha kwa serikali ya Tel Aviv, silaha ambazo zinatumika katika mauaji ya kimbari, akiyaita kuwa yanatia aibu. Mara tu baada ya jibu la Netanyahu kwa wastani matamshi hayo ya Macron, ikulu ya Elysee imesema katika taarifa yake kwamba Macron anaunga mkono na ameonyesha uungaji mkono wake kwa usalama wa Israel. Matamshi hayo ya Macron yametolewa huku serikali ya Paris pamoja na Marekani ambayo ni mshirika mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli ikiendelea kutoa himaya na misaada ya kidiplomasia na kisiasa kwa utawala huo katili kwa ajili ya kuendeleza jinai zake za kivita huko katika ukanda wa Gaza. Hadi sasa Ufaransa haijaunga mkono hatua za kisheria zilizochukuliwa na nchi nyingine dhidi ya Israeli katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu na mahakama ya kimataifa ya uadilifu kuhusu tuhuma za kuhusika na mauaji ya kimbari huko Gaza. Hii ni licha ya kwamba utawala huo umeendelea kukiuka sheria za kimataifa za vita na unashambulia maeneo ya kiraia ikiwa ni pamoja na misikiti, ikiwa ni pamoja na makanisa, bila kusahau hospitali. Kuna vitongoji vya makazi ya watu, kuna vituo vya elimu na pia kuna taasisi za misaada za Umoja wa Mataifa. Zote zinashambuliwa, zote zinaangamizwa na Wazayuni. Asilimia 85 ya wakazi wa Gaza wameyakimbia makazi yao kutokana na vita hivyo na hawawezi kurejea kwenye makazi yao yaliyoharibiwa kabisa kabisa.
Vile vile mashambulizi ya Israeli yameharibu kabisa 60% ya miundombinu muhimu kule Gaza. Licha ya uharibifu huo mkubwa na mashambulizi ya kikatili wa Zayuni, hakuna mpango wa kivitendo uliobuniwa katika ngazi ya kimataifa wa kusimamisha vita na mauaji ya Israeli. Kwa maneno mengine ni kwamba sheria za kimataifa zinapuuzwa kwa urahisi katika maeneo ambayo hayahusiani au kugusa maslahi ya nchi za Magharibi. Katika mwaka uliopita hakuna sheria ya kimataifa ambayo haikuvunjwa wala hakuna jinai na uhalifu ambao haujafanywa na utawala wa Kizayuni wa Israeli. Kama rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anajaribu kuchukua nafasi ya mwanaharakati na kukomesha uvamizi wa Wazayuni huko Lebanon, sio kwa sababu ya Wazayuni kukiuka sheria za kimataifa na kanuni ya binadamu, la hasha, bali ni kwa sababu masilahi ya Wafaransa katika koloni la zamani la nchi hiyo, nchi iliyo eneo la Asia Magharibi, yako matatani, yako hatarini. Umenifumbua macho, mimi nilikuwa sijui. Wanasema kumbe Lebanoni ilikuwa ni koloni la Ufaransa. Ndio maana Emmanuel Macron anapiga kelele kwamba Wazayuni wanachofanya sicho, lakini ni huyu huyu Macron, ni huyu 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 unayemuona huyu, ni yeye kabisa. Ameshirikiana na Marekani mara nyingi kupeleka wanajeshi kule Palestina katika ukanda wa Gaza kupambana na Hamas. Ni huyu huyu Emmanuel Macron. Ni huyu huyu ambaye ndege zake zimeshiriki mara nyingi katika kuilinda Israeli. Ni huyu huyu Emmanuel Macron. Ni huyu huyu ambaye hata juzi pia ndege zake za kivita zikiwepo meli zilikuwa zinashirikiana na ndege za kivita za Kimarekani na meli za kivita za Marekani kudungua makombora ya Irani yaliyokuwa yanaenda kuuadabisha utawala wa Wazayuni. Ni yeye huyo jamaa kigeugeu, huwa haaminiki huyu, hatabiriki, si mtu wa kukaa naye meza moja. Tuendelee na habari yetu. Naam, badala ya kujibu matusi na dharau ya Netanyahu aliyeponda matamshi na wito wake wa kusitishwa utumiaji wa silaha huko Israel, Rais wa Ufaransa ametoa taarifa na kutangaza msimamo wake wa kuunga mkono kikamilifu utawala wa Kizayuni wa Israeli. Ofisi ya Macron imesema Ufaransa ni rafiki thabiti wa Israeli. Katika mkondo huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa, huyu mwamba anaitwa Jean Noel Barrot, amepanga kuitembelea Israeli as soon as possible. Kwa sera hizi za kinafiki na za kuuma na kupuliza za Ufaransa na himaya na misasasa na misaasa na misaasasasa ya serikali za nchi za Ulaya na Marekani, yaani undumira kuwili, yaani ukigeugeure, yaani ure ukigeuka mimi na kutafuna na kungata. Tusitarajie kuona harakati yoyote ya Macron na waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa ikisimamisha tingatinga la mauaji ya kimbari ya Netanyahu kwa maslahi ya watu wa Palestina au Lebanon. Wataumana wao kwa wao, lakini wanajuana. Watatuangana wao kwa wao, lakini wanajuana. Wote ni Wazayuni kwanza. Kwani kuna Macron halafu kuna Netanyahu? Unatuletea nyau tu. Bibi.